Kitumbu Cup 2024 mtanange umekamilika. Ni dakika 90 tu ndo ambazo zimeamua nani wa kuendelea na nani wa kubaki. Mechi ilikuwa kali kabisa, mechi kati ya Homeboys dhidi ya Bunganda FC, na matokeo Homeboys ameshinda kwa goli 1 dhidi ya Bunganda FC. Mbele yangu nina kochi wa Homeboys. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Niambie, uliwaweza wapi hasa kipindi cha pili ambacho umeonekana kumiliki mchezo?
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila majeruhi na timu yangu iko vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ukiweza kuperform kwa namba 8, ukaishika namba 8 vizuri, ukapata mchezaji namba 8 vizuri, basi timu umeishika. Kwa hiyo nimejitahidi nifanye mabadiliko kidogo, nikaa nimeweka namba 8, basi nikaa nimeishika timu.
Kipindi cha kwanza ulionekana kulemewa, yani mchezo ulikuwa upande wa Bunganda. Niambie nini kimepelekea wewe kuumiliki mchezo huu kipindi cha pili?
Kama nilivyokuambia, nilikuwa nawasoma, nilikuwa naangalia wanacheza wapi, wameshika wapi. Nilivyojua basi nikabadilisha kikosi kidogo, nikapata matokeo.
Niambie, maboresho uliyoyafanya kwenye usajili huu wa dirisha dogo ni kwa namna gani umechagiza kupatikana kwa matokeo haya?
Kiukweli wachezaji ni wazuri, ni wasajili. Basi mimi nashukuru Mungu amekuja kunitendea haki, tumepata matokeo. Kwa hiyo nashukuru, nawashukuru wachezaji wangu, nashukuru washabiki, nashukuru wote kwa ujumla. Asanteni sana, mimi nashukuru kwa hilo.
Tutegemee nini sasa kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali?
Tutegemee fainali. Mimi naangalia fainali kwa sababu nimekuja kupambana ili kuchukua kombe. Sio kupambana ili kushiriki. Tutegemee fainali.
Kuna uwezekano kwamba hiki kiwanja kwa wewe umeshakizoea, kwa hiyo imekuwa vyepesi kumdhibiti Bunganda FC ambaye alikuwa ni mgeni kabisa wa kiwanja hiki?
Hapana, hapana, hapana. Kiwanja hakichangii kucheza mchezo vizuri. Kiwanja hakichangii kucheza mchezo mzuri. Ni performance tu ya wachezaji wangu, tumepata matokeo.
Kuna mchango wowote ambao mashabiki wa timu ya Homeboys wameuleta kwenye kuchagiza upatikanaji wa matokeo haya?
Sana sana sana. Nawashukuru sana mashabiki. Karibuni tena mchezo ujao. Tushirikiane. Bila wenyewe mimi si chochote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.